Uhalifu wa mitandao unatokana kwanza na teknolojia. Mwanzoni nchi ya Tanzania hatukuwa na sheria ya mitandao, lakini mwaka 2015 ilitengenezwa sheria mahususi baada ya kuona uhitaji wa kuwepo kwa sheria ya mitandao specific inaitwa Cyber Crime Act ya mwaka 2015. Imeainisha orodha ya makosa mengi pale ambayo kila unayeyafanya yanasomeka katika masuala ya makosa ya kimtandao. Kuingia kwenye mtandao pasipo ruksa, kuiba nyaraka kwenye mtandao, kukopi, kufanya lugha za matusi, pornography. Kwa hiyo ni orodha ina makosa karibia 39, 38. Orodha hiyo imetolewa kwamba kila utakachokifanya kama ni hiki, kama ni kuingia kwenye mtandao, kama umeenda ukaforge kwa kutumia mtandao, ukatengeneza vitu kama certificate, au ukapublicize information kwenye public, kitu ambacho sicho, hauna authority ya, lakini unaweza tena, kuna wengine ambao wanaweza kuingiza, mfano mtu anafanya booking, let's say masuala ya booking, alafu mtu anatengeneza website au anatengeneza invoice tofauti na ile ya kampuni husika, anapeleka mgeni analipa au mtu mwingine analipa, akija akuta hajalipa, kumbe tayari. Kwa hayo yote yameorodheshwa yakionyesha kwamba ni makosa ya kimtandao ambayo sheria imewekwa wazi kwa kila ambaye anafanya. Sheria ndio inayotuongoza namna ya kukamata na kudili nao, na sheria imeelekeza mpaka zile penalties, ama ni kifungo au kulipa faini au vyote kwa pamoja kulingana na ushahidi na sheria ambavyo imeelekeza. Matukio mengi yanayojirudia hasa kwa wananchi wetu ambao wanakumbana nayo, wana vyuo, ni mambo ya kugain, mambo ya kuwa tunaweza kusema kidogo tamaa. Mtu anakupa deal na kwamba wewe deal, lakini usimwambie mwenzako, usimwambie mtu. Ni watu wachache wanahitajika katika hili na hili na hili. Na wewe unaona mko chumbani watano, sita au kadhaa, una rafiki zako, unaona siwezi kuambia, si unataka win. Wale watu wako critical sana, wanatumia akili. Anatuma message moja kwa mfano akisema mimi ni yule fundi wako, nimemaliza ile kazi yako, ile hela tuma kwenye namba hii. Sasa katika watumia unaweza kukuta kuna mtu ana fundi wa baiskeli, ana fundi wa pikipiki, fundi wa gari, wa ujenzi. Kwa hiyo probability ile unajikuta labda mtu yuko busy, anaona basi anaituma. Kwa hiyo hata mtaji kiwango kwa sababu kinaleta utata. Unaona, anatuma probability. Kwa hiyo akikaa anatuma randomly tu. Inawezekana wewe una fundi wa saa au simu. Basi ile amount ambayo uliamua kutamlipa fundi, unafanyaje? Unalipa. Kwa nini? Kwa hiyo hayo ndio maeneo unaona information. Sasa wanacheza na general information. General information hiyo kwamba watu wengi wana kitu cha ufundi kinafanyika. Kwa hiyo wanatafuta kitu ambacho ni very common, everybody anaweza kuwa anafanya, hata mwanafunzi anaweza kuwa na nguo yake kwa fundi, au sio, au uniform au kitu namna hiyo. Kwa hiyo hata kituma ni 10,000, ni 20,000, kwa amekubaliana na fundi, unajikuta hela za mafundi zinaingia pale katika general information. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, information, jeshi la polisi limekuwa likitoa elimu. Jambo kubwa sana kuprotect wananchi wetu, wanafunzi wetu katika mavyuo ni elimu. Lazima ujiongeze. Tunakupa mambo, ukishaomba jambo hili la haraka haraka sana, jambo hili la kirahisi sana, hebu simama kidogo, tafakari. Hakuna hela rahisi. Okay? Na unapozuiliwa taarifa fulani kwamba usimwambie mtu, we nani uambiwe wewe? Mtu anataka wewe, anakwambia jamaa yangu yuko mbali, kuna moja pita nimekushirikisha wewe, na kwa nini asishirikishe ndugu yake? Unajiuliza, huyu hana ndugu. Kwa nini asitake ndugu yake yeye apate, akafaidi yeye? Anakutafuta wewe ambaye anakwambia tulisoma wote mwaka fulani, unanikumbuka. Sasa unaanza kuumiza kichwa, lakini anakupeleka sasa kwenye deal. Naona this is a deal. Hakuna deal kwenye masuala ya kimtandao. Elimu ya masuala ya usalama wa mitandao tunatoa kwenye redio, kwenye online television, tunatoa kwenye mavyuo. Timu zetu zinakwenda kukutana na vyuo, wanafunzi wa vyuo mwaka wa kwanza, mara kwa mara tunakutana nao kuwaelimisha. Lakini pia tumekuwa tukienda kwenye makongamano mbalimbali kutoa elimu ambayo tunaamini kila mahali tutasikika kirahisi zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, operations zinazofanyika dhidi ya wahalifu wa mitandao hawako salama. Tumeendelea kuwakamata na kupeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria. Yaani wanajua ukienda kule magereza unaweza kuona wahalifu wa mitandao jinsi ambavyo tumeendelea kuwapeleka kule kulingana nini na sheria inavyotaka. Tumewakamata wengi, tumekamata vitendea kazi vingi. Ni kwa vile hatuwezi kuelezea, maanake unajua wakati mwingine ukimwelezea mtu namna kwa mfano bomu linavyokuwa anaweza kwenda kutengeneza bomu. Kwa hiyo tunachosema tu ni kwamba operations zinaendelea vizuri sana.
Lakini generation inazaliwa kila mara. Mwingine alikuwa anatumwa tumwa na yeye mwisho na yeye anajaribu kufanya vile vile, si ndio? Kwa hivyo unapokutana na uhalifu wa kimtandao inategemea ni upi mojawapo. Kwa mfano kama unahusiana na transaction, sawa, kwenye miamala ya kifedha au hii tunaita banking online, kwenye simu yako umetuma kwenye moja ya mitandao ya kifedha, si ndio? Hatua ya kwanza unatakiwa kufanya, unatakiwa kufika kwa service provider wako, sawa? Kwa mfano ni Tigo au whatever, sio? Ukifika pale taarifa zako anazo, anakujua na ulijisajili kwa alama ya kidole, wewe ni mteja wake wa kwanza. Na wakati unakwenda pale ukwenda na polisi, si ndio? Kwa hiyo una haki ya kupewa taarifa zako. Kwa mfano unaambia bwana, na transaction imefanyika hii na hii na sitambui, au imekwenda kwa hii taarifa hii anapaswa akupatie. Sawa? Unapokuja polisi ni kama bank statement. Unapokwenda pale benki unambia naomba bank statement yangu ya tarehe fulani mpaka tarehe fulani, si anakupatia. That's your own information. Kwamba hela ilikwenda kwa nani na nani bado unazijua pale. Kwa hiyo ile ambayo huifahamu unairing, unamwambia counter CRO, unafika pale unaambia afande, hii ni information yangu ambayo nina haki ya kuipata, nimeipata pale, lakini hii transaction hii na hii siitambui, na hawa wameniibia amount ni hii hapa. Tayari angalau una document, kwa sababu umejisajili, ile ni taasisi kubwa ya mawasiliano. Pale watachukua, wataandika maelezo yako na kikosi maalum cha cyber crime kitaanza kufanya kazi husika kupitia mpelelezi ambaye amefanya. Usipokuwa na zile, unapomwandikia, unapokuja kuandika maelezo yako na taarifa zako, inabidi mpelelezi sasa aziombe zile taarifa kwa mujibu wa sheria kwenye taasisi husika. Akishapewa zile taarifa ndipo anaenda kufuatilia sasa mhusika. Sasa haya mambo yanahitaji wepesi sana. Kwa mfano mtu amekuibia ukiwa Dodoma au akiwa Dodoma, ukidelay one week unaweza kumkuta yuko Tunduma, si ndio? Kwa sababu ana shughuli na ana move hizo zote kama za wizi. Kwa hiyo unahitaji pia kwenda kwa haraka. Wao taarifa wanapeana kwa haraka sana, lakini sisi kutoka ofisi moja na ofisi nyingine kuna zile taratibu, unaona. Lakini jeshi la polisi limekuwa likishirikiana sasa na TCRA, watoa huduma kwa karibu sana. Tumekwenda sasa hivi tunapata taarifa kwa haraka kuhakikisha kwamba tunakimbia kwa spidi kubwa zaidi ya watuhumiwa, na ndio maana tumeweza kufanikiwa kuwakamata wengi kwa muda mfupi pale tu ambapo wamefanya matukio. Wananchi tunawaasa kwamba kwanza wasijishirikishe katika vitendo vya kihalifu kwa kutumia mitandao wao wenyewe, maanake ni sehemu ya wananchi pia hao. Lakini wananchi wema, raia wema, tafadhali usifanye jambo lolote katika mitandao bila kujiuliza mara mbili. Kama kitu ukijui, uliza vizuri ili uwe salama, kwa kuwa unapoingia kwenye mitandao unaingia duniani. Dunia ni kijiji, unaingia duniani, kuna watu wengi ndani ya mitandao wewe huwaoni. Sasa usiingie ukafikiri ni hapa tu. Kuna watu wengine kwenye chatting wanatuma taarifa za uongo, ni jinai kwa mujibu wa cybercrime, haijathibitishwa, wewe sio msemaji, unaona? Epuka kwenye magrupu, mambo kama yanaweza kuingiza kwenye makosa ambayo hukutarajia. Hatutaki wananchi wafike kule, tunataka watumie mitandao lakini kwa usalama zaidi.